Usije ukajaribu kufikiri kwamba una njia nyingine zaidi ya Mungu. Na kama hauna njia nyingine zaidi ya Mungu, hauna namna nyingine zaidi ya maombi. Narudia, usije ukadhani una njia nyingine ya kufanikisha mambo yako zaidi ya Mungu. Usije ukadhani. Yeyote au chochote ambacho kinakushawishi kwamba unaweza kufanikiwa kwa njia nyingine mbali na Mungu, hicho kitu kinakuua, kinatafuta uhai wako, kinatafuta maisha yako, kinatafuta kukuua. Sema kinatumia lugha tofauti. Yeyote ambaye anakupa kufikiri unaweza kutembea bila Mungu, I'm telling you today, nakuambia kwa uhakika anataka kukuua. Sema, unajua ukiwa unaongea na mtu unaweza kutumia lugha tofauti. If you think unaweza kufanikiwa, unaweza kufanikisha mambo yako bila Mungu na ukafanikiwa kuamini hivyo, please ujue kwamba unapotea. Ndio maana wenzetu walikuwa wakatii tamaa maombi, kwa sababu walijua hatuna njia nyingine, hatuna njia nyingine. Wao ilikuwa mbaya sana, kwa sababu wao njia yoyote nyingine ilikuwa inakuletea kifo cha moja kwa moja. Ukizini unauawa, ukiwa mganga unauawa, ukiwa mshirikina unauawa. Anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa wao automatically sheria iliwafundisha kwamba ni Mungu tu, is only God and God alone. Na ndio maana unaona kina Hana wanakomaa, wanakomaa. Asa moyo wangu nimeumimina kwa Bwana, kwani najua there is no plan B. Hakuna plan B. Bwana asifiwe sana.